Watanzania nani? Wametushinda na nini? Wameshinda na nini? Kenya leo hii ukiongea wanasema ati Tanzania kuna hip hop artist. Hamna. Nakuta kuwepo hip hop artist. Wale wanaimba taswida. Hizo ndo wanaimba. Nyumba ya Khaligraph ambayo anachora anajenga sasa hivi as we speak, nyumba anajenga ndio ikulu ya Tanzania.
Khaligraph Jones ni mmoja wetu, tunampenda sana, lakini ameweza kuingililiwa sana kule Tanzania.
Yes, yes. Yeah, Kali. Yes.
Wewe kama ndugu yake, kuna yeye pia kusema?
Yes. Unajua siku zote mimi nasemanga Kali anabaki kuwa. Yaani unajua nimefurahia sana kwa sababu for the first time wamepata nguvu na hewa ya kupumua na kujibishana na Watanzania. Industry ya Kenya kwa imenyamaza kwa sababu watu wakonga waoga. Wanahisi ya kwamba wawezi kuongea na Watanzania. Watanzania nani? Wametushinda na nini? Wameshinda na nini? Kenya leo hii ukiongea wanasema ati Tanzania kuna hip hop artist. Hamna. Nakuta kuwepo hip hop artist. Wale wanaimba taswida. Hizo ndo wanaimba. Nioneshe hip hop artist mwenye yuko Kenya. Jamani. Nioneshe hip hop artist mwenye yuko Kenya. Mimi mwenye yuko Tanzania. Anasema tu, wewe umewafahamu, wewe unawafahamu kabisa. Simu yangu inalia. Ni kumbe ni nyingine. Ngoja tangoja tuachane mkate. Achane mkate tangoja. Sikiza. Nioneshe, niambie wewe unajua hip hop artist wangapi Tanzania?
Siwajui.
Sema tu taja moja. Wao wanasema hip hop artist mwenye ako Tanzania kuna mmoja anaitwa Roma Mpentecost.
Siwafahamu.
Kuna mwingine anaitwa Rosaria, sijui Rosaria. Kuna mwingine anaitwa Darasa. Hao ndio hip hop artist ambao wanaogopewa Tanzania. Oh, hao ni ma hip hop wanachana mistari, wanachana mistari wabaya. Roma Mkatoliki, kuwa hip hop artist lazima kuwe gangster. Hip hop ilianza na kina Tupac, walikuwa magangster. Hip hop ilifanywa na kina Biggie, ni magangster. Revolution ilianzisha kutoka kwa hip hop. Martin Luther ni watu wa hip hop ndio walileta revolution ya Amerika kutoka kwa minyororo za wazungu, wakakuwa blacks wanaweza kuketi chini na wazungu na waoe wazungu na wazee na watoto wazungu, ndio walete wale watoto wa shiricheni. Hip hop ndio ilifanya hivyo. Sasa niambie, Roma Mkatoliki ama Roma Mpentekosti anasema yeye ni hip hop artist, ila hali anashtuliwa kidogo anakimbia, anaishi sahi sijui wapi huko kichakani, kaogopa kakimbia. You're not an hip hop artist. Hata usiongee kuhusu mistari kwa sababu wajui kuchana mistari, asitumie jina ya hip hop kusema ni hip hop artist. Haya, siongeleange wanawake Rosaria sijui. Siongelee wanawake siku zote. Wewe unanijua Faidi, mimi siongelee wanawake. Kuna mwingine anaitwa Darasa. Darasa ni hip hop artist mgani? Juzi kafanya muziki na uchi wao wa Kenya anaitwaje KRG. Machiwa wawili wakakutana. Nikaambia mtu wale wanakuwaje? Unajua mtoto wa kiume, hebu shika ngozi. Unasikia ni mwanaume. Shika hapa tena. Mimi nakusikia wewe ni mwanamke. Wewe unasikia mimi ni mwanaume. Leo hii nichukulie KRG. Chukua Darasa. Niingishe kwa hii room zime taa. Uniingishe hapo ndani. Wataanza kulia kwa sababu mimi nitawashika nidhani soft, nianze kuwapanda pale kwa room. Nikidhani ni wanawake. Sheka hizo za ndani. Za ndani. Hizo za ndani hizo. Chukua chiwao, wewe imagine KRG akwe kwa room amepaka lotion. Vile anapakianga lotion na kupiga marashi hiyo. Darasa mwenyewe msopsopu yule. Alafu ingisha Cassypool. Ah, Cassypool unatushika unatua. Ah, ukitoa sauti unasema ah, kumbe ni KRG. Hip hop inataka watu wazito. Khaligraph ukimweka kwa room mtu akiingia anasikia harufu anajua ni mwanaume ako kwa room kwa vile ngozi inanuka imekomaa gym imeshika. Wewe unaniletea wanawake unasema ni hip hop artist wewe. Ah, acha zako bana. Hakuna hip hop artist in Tanzania. Hakutawahi kuwepo. Wala wanaimba twasida. Unasikia? Wanaimba nini? Twasida. Hip hop artist wako Kenya. Na East Central Africa hapa Uganda hakuna hip hop artist. Bayuda kulina nabo nabo kushekana na nabo nabo no Uganda hapa. Hip hop artist wako Nigeria na Kenya. Alafu sasa sisi ndo number 1 kwa sababu sisi tukitema maneno wazungu wanajua mtoto akijaluo Khaligraph anatema maneno. Usiniambie kuhusu Tanzania. Waimbaji wako wapi? Waimbaji sina kuna Willy Paul. Wametushindia nini?
Juzi niliambia mtu Diamond anaendanga jamaa kanipigia kutoka anaitwa sio anaitwa ngaje huyu? Domo anaitwa Domo Kongo. Domo Kongo kaenda Las Vegas ele ashuka sema, mwana, achukua simu. Mwana. Hey, waambie washe ndege. Nitafutie GMX 3 niwekee pale, nataka kuja tu kupiga picha babu, wasikajadishe mingi sana. GMX 3 za kukodi. Niingie tu kwa private jet nipige picha alafu nitoke. Tunazijua hizo. Kwani tuzijui sisi? Tunazijua. Tunatushia sisi. Mwana, Kigali nasikia kuna show wa Rwanda wamepanga. Tafadhali tu nichukue tu wakipitisha masimu. Ndio nionekane imejaza Kigali. Kwani hatujui, tunazijua sisi. Msitupime maseke. Wewe nyumba unaishi ni ya kukodi. Nioneshe. Diamond aseme hii ni cheti nimenunua nyumba. Na cheti yule. Yuaishi kwa nyumba ya jamaa moja anaitwa Johnny. Johnny tulisoma naye Kenya primary. Akaenda Tanzania, akashikwa, akawekwa jela. Mimi nilikuwa naenda kumuona jela Segerea, waulize kama wajui. Si nimeishi miezi 7 Tanzania. Kawekwa jela. Diamond akachukua nyumba, anataka kukodisha, nirudishie hela chini, anachukua miaka 5, naomba nirudishie hela chini. Kwani tuzijui sisi? Nyumba ya Ringtone peke yake ya 200 million imenunua hizo nyumba zote za wasanii. Nyumba ya Khaligraph ambaye anachora, anajenga sasa hivi as we speak, nyumba anajenga ndio ikulu ya Tanzania. Unatuambia nini? Hakuna kutuambia hapa.
You've mentioned Willy Paul na tumeona ametoa ngoma baada ya kiki mingi. Tunajua wasanii wa Kenya wanapenda kiki sana. Pengine uko na ujumbe upi kwa Willy Paul?
Wasanii wa Kenya wapende kiki, ndio maana waendi pale popote in terms of waonekane huko nje. Willy Paul anatoa ngoma anawacha. Talanta iende. Anafanya ngoma, weka kwa YouTube, wacha watu waone. Diamond afanye ngoma, juzi ulimpata, anaitwa Domo Kongo. Domo Kongo afanye ngoma. Akishafanya ngoma ulimuona akipanda juu na ule jamaa anajiita nani? Chidi Benz. Chidi Benz. Ati nitahakikisha Nyonyonyo Media imehakikisha wimbo imefika kila mtaa kwa kila kona. Anamaanishaje? Anamaanisha yeye anasukuma wimbo. Kila kona anasukuma lipa, acheza wimbo, acheza wimbo, acheza wimbo, acheza. Waziri niko na Faidi kwa live on air. Waziri nakupigia sasa hivi, nakupigia sasa hivi. Niko live kwenye. Hau ni waziri anasumbua sumbua, mbona anapiga piga masimu? So afanye kazi. Sikiza. Huyu ni waziri ananitafuta. Alafu anakuja hapo ananisumbua sumbua, sijui nini. Kwa nakwambia nini wewe? Nikumbushe, niko na vitu mingi kwa kichwa.
Willy Paul. Willy Paul.
Nilikwambia Willy Paul akitoa wimbo ndo hivyo, apigi kiki. Mtanzania ama Domo Kongo akifanya wimbo analipia. Number 1, YouTube robot. Number 2, kununua mapresenter. Number 3, kuhakikisha TikTok. Unatumia nguvu gani? Kama unajiamini wewe ni mkali, usifanye muziki basi tuone. Pala hakuna mtu mkali. Hamna.